Asifiwe.
Amen.
Namshukuru ya sana kunijalia kunipa kibali cha kuweza kuongea na ndugu zetu wa Kristo kuhusu imani ambayo mko nayo kuwa Yesu ndiyo njia. Amen.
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 Lakini tutaenda kuangalia jinsi gani maandiko yanavyotuambia kuwa kweli Yesu ndio njia au ni Mungu Yahweh peke yake ndiye wa kutupa uzima wa milele. Amen. Tutaanza na kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 6 karibu.
14.
14:6.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Tutasoma kitabu ya Yohana Mtakatifu 14 kusoma 6, inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa uzima, ila kwa njia ya mimi. Amen.
Amen.
Amen. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Hapo tunasikia jinsi Yesu anavyojisifu kuwa yeye ndo njia na hakuna mtu wa kwenda kwa Mungu Yahweh kama haji kwanza kwake yeye. Yaani Yesu alipenda kujisifu na kuonesha kuwa yeye peke yake ndo njia. Kwa hiyo yeye akikukubalia wewe ndo utaenda kwa Mungu Yahweh, lakini sio hivyo. Yahweh peke yake ndo Mungu ambaye ana uamuzi juu ya kila kiumbe chote hapa chini ya jua. Yesu ni mwanadamu, alikuwa hana uamuzi wowote wala hana uamuzi wote juu ya maisha ya mtu mwingine ya kumpa uzima wala hapana. Ni Mungu Yahweh peke yake ndio kuna ule uamuzi wa mwisho juu ya maisha ya kila kiumbe. Amen.
Amen.
Yahweh atusaidie sana Wakristo kwa kujua kuwa ni Yahweh peke yake ndo wa kutupatia njia ya uzima wa milele. Yesu hana uwezo wowote ule wa kusema kwa anaweza akakusaidia. Japokuwa unaenda unaabudu, unamuimbia, unamsifu, lakini wa kusifiwa ni Mungu Yahweh peke yake. Na ndio maana Yesu akarudi tena kwenye sheria katika kitabu cha Marko sura 20 mstari wa 18 ukishuka mpaka 30. Anazungumzia tu kuhusu amri kuwa lazima umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Sasa ni lazima kwa kwetu sisi wa Kristo kwa kweli kujinyenyekeza na kuendelea kujua kuwa ni Yahweh peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa kweli tukae tunajua kuwa tunaabudu kinyume na mapenzi ya Yahweh. Hawezi kuabudu mwanadamu mwingine. Na ndio maana leo watu wanapotea, wanaenda huko na huko, akisikia huko ndio kuko uponyaji anakimbilia huko huko. Lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu Yahweh. Yahweh ana uwezo wa kukutendea mambo makubwa na ya ajabu. Peke yako ukijinyenyekeza na kushika sheria zake na kunyenyekea, atakutendea mambo makubwa sana na utamjua kwani yeye peke yake ndiye Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu, ambaye alitenda kwa manabii wote.
Amen. Amen.
Alimtumia Musa, akatumia Haroni, akamtumia Samuel, alitumia manabii wengi. Pia na wewe anaweza akakutumia kama unasimama kwa neno moja tu kwa kushika sheria zake.
Amen.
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 Amen. Tena kusoma tena kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5. Karibu msomaji wetu. Yeremia 17 mstari wa 5. Tusikize jinsi gani wanatuambia hapo.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma Yeremia 17 kusoma 5, inasema, Yahweh asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemuacha Yahweh. Amen.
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 Yahweh atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Hapa tunasikia jinsi gani wanatuambia kuwa amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Ndugu yangu, ujue kama laana hiyo itakupata kama utaendelea kumwabudu Yesu, kwa sababu wa kuabudiwa ni Mungu peke yake na ndio wa kutukuzwa, wa kuinuliwa. Lakini kimbia kabisa hiyo laana isikushike. Rudia kwa Mungu wako Yahweh, anakuita rudi. Jinyenyekeze, shika sheria zake, jua kumwabudu yeye peke yake ili ukimbie hiyo laana. Amen.
Amen.
Simama imara ndugu yangu, rudia, usijali babu yangu alikuwa kwenye imani, baba yangu, haitakusaidia kitu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Usijali kusema kwa watu, jiangalie wewe peke yako, roho yako itakuwa wapi? Mrudie Yahweh Mungu wako, mwabudu yeye peke yake, shika sheria zake na amri zake, naye ataweza kukubariki.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma Yohana Mtakatifu 10 kusoma 15, inasema, kama vile walio wangu wanijua mimi, sorry, kama vile Baba anijuavyo Nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
10.
Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana. Hapa ni Yesu ndo alikuwa anajisifu kutaka kuonesha watu kuwa na yeye ana nguvu, ana uwezo kutoa uhai wake kwa ajili ya kusaidia watu, lakini sio hivyo.
Amen.
Na Wakristo leo wanaamini kuwa damu ya Yesu ndio inaosha. Alitoa mwili wake kwa ajili ya kuwafungua katika dhambi, katika laana, mikosi, katika yote ambayo alikuwa yanawafunga, lakini sio hivyo. Damu yake haikusaidia chochote kile. Alikufa ni kwa sababu ya makosa yake, lakini wa kusaidia kusamehe na kuongoza ni Yahweh peke yake. Amen. Yahweh ndio Mungu wetu, kwa hiyo tusimame kwa kumwabudu yeye peke yake. Yahweh ndio alimuumba Yesu. Yahweh aliumba wanadamu wote, aliumba kila kitu. Hapana kumtegemea Yesu, ni mwanadamu kama wewe. Mtegemee Mungu wako ambaye alikuumba. Simama kwa yeye peke yake, ndio atakayekusaidia.
Mm.
Uhai wa mtu kusema eti atakufa kwa ajili yako ni uongo mtupu. Simama tu imara kwa kumtegemea Yahweh peke yake. Shika sheria zake, njia zake, nenda katika hizo. Japokuwa watu leo wanasema Agano la Kale ni Biblia ambayo iko nyuma sana, ni ya zamani, ni sheria za zamani. Neno la Yahweh ni mpya kila siku. Ndugu yangu Mkristo, neno la Yahweh ni mpya kila siku. Na ndio maana sheria zake ni za toka Musa aliendelea kuziweka toka zamani, ziko pale pale na haziwezi kutanguka wala kubadilika. Ni kwetu mpaka leo, kizazi cha leo kuzitumia na kuzifanyia kazi, ili tuwe na upendo, ili tumkaribie.
Amen.
Ndio maana alisema kwa ukinikaribia na mimi nitakukaribia, lakini ukiniacha na mimi nitakuacha. Na ndio maana leo watu wengi wanaikaliwa na laana, matatizo hayaishi, shida ziishi, dunia inachafuka kwa ajili ya watu kukosa kumwabudu Mungu yao na kumtegemea yeye peke yake.
Amen.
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 Tena kusoma tena katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 13. Karibu msomaji wetu.
Tutaenda kusoma kitabu ya Kutoka 20:13 inasema, usiue.
Amen.
Amen.
Kama Yesu alikuwa anasema eti atatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na wakati hapa neno la Yahweh linasema kwa usiue. Yahweh hana haja ya mtu kujitoa kwa ajili yako, wala mtu amwange damu kwa ajili yako wewe. Hapana, ni wewe peke yako kujinyenyekeza, kwa sababu kila mtu atauchukua mzigo wake peke yake. Yesu alikuwa hana uwezo wala hana uwezo mpaka leo wa kusema eti atajitoa kwa ajili yako wewe utende dhambi, eti Yesu yuko pale ameshanifia, ameshajitoa kwa ajili yangu. Unadanganyika ndugu yangu. Unadanganyika na ile laana yote itakuikalia kwa sababu ya kutosoma neno la Mungu. Amuka, kamata Biblia, kaa chini, muombe Yahweh. Atakusaidia na utakuwa na nguvu, utasoma neno lake na utalielewa na kumjua kwani yeye peke yake ndiye Mungu. Amen. Kwa sababu ni yeye peke yake wa kuabudiwa, ni yeye peke yake wa kutukuzwa.
Amen.
Na ndio maana hata Yesu alikuwa na kazia kwa maneno mengine kusema kuwa lazima tushike sheria. Amen. Bila sheria za Mungu Yahweh hakuna chochote kile. Na ndio maana tena wanatuambia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 3 kuwa kumpenda Mungu ni kushika sheria zake. Na sheria zake sio nzito. Sio mzigo tu utabeba kichwani, hapana. Sio mafunzo ya kusema utaumiza kichwa sana. Ni taratibu na ataendelea na kufunza, kwa sababu yeye ni mwalimu wa kweli, atakusaidia. Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Tusimame wa Kristo, simameni. Simameni kwa kumwabudu Mungu mmoja. Acheni kuabudu kiumbe ambacho kiliumbwa kama wewe. Yesu alizaliwa ni mwanadamu kama wewe. Alikuwa kama watoto wengine. Kwa hiyo ni kwetu tu kusimama na kwenda kumsifu Yahweh peke yake.
Amen.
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 Tena kusoma katika kitabu tena cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 6. Amen.
Tunaenda kusoma Zakaria 1 kusoma 3 mpaka 6.
3 mpaka 6.
Okay, tunaenda kusoma kwa jina la Yahweh. Basi uwaambie Yahweh wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Yahweh wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Yahweh Bwana wa majeshi.
Amen.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao wanabii wa zamani waliwalilia wakisema, Yahweh wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia.
Wala kunisikiliza, asema Yahweh. Je, baba zenu wako wapi? Nao wanabii je, waishi milele?
Amen.
Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza wao manabii watumishi wangu, je, wazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema vile vile kama Yahweh wa majeshi alivyoazimia kututenda sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana. Hapa ni Mungu wetu Yahweh ndio anasiku watu wamrudilie. Hapa ilikuwa ni kipindi cha wana wa Israeli, lakini ni kwetu sisi leo kwa mataifa yote kuwa wamrudilie Mungu yao. Amen. Ndio hivyo hivyo tena alikuwa anasi kwa wana wa Israeli. Anatuma manabii wake wanaenda wanawaambia nitafanya hivi. Lakini wanadharau, walikuwa wanadharau. Mwisho kipindi waliona vile vitendo wakakumbuka wakasema kweli kabisa Mungu alikuwa ametuahidia kuwa atatufanyia hivi na ni kweli ametimiza hilo. Amen. Anaposema neno lake ni mwaminifu, lazima atalitimiza. Na ndio maana anatubembeleza, anakuita Mkristo, anakuita ndugu yangu, njoo rudia kumwabudu Yahweh peke yake. Acha kumwabudu mwanadamu kiumbe kingine kama wewe. Acha kumtegemea nabii ambaye anakupatia chumvi utembee nayo. Acha kumtegemea nabii ambaye anakupa maji, eti maji ni maji ya baraka. Ukiona shida mwagia mwagia tu itaisha. Ile yote ni bure ndugu yangu. Mwangalie Yahweh peke yake ana uwezo wa kumaliza shida zako zote. Yahweh peke yake ana uwezo wa kukupa uzima wa milele. Yahweh peke yake ana uwezo wa maisha yako yote kwa sababu alikuumba ni yeye. Amen. Yule nabii hajakuumba hapana, na haujui ni unabii gani ambao anatoa. Amen. Ni kwenu ndugu zangu wa Kristo kurejea. Rejeeni tumwabudu Mungu Yahweh. Rejeeni tumtukuze Mungu wetu, ni mzuri, ni mwema. Angalia anakuazima pumzi kwa bure, anakusaidia, anakulinda, anakupa uhai wa bure. Amen.
Amen.
Amen. Tena kuangalia tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 12 mpaka 13.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 10 kusoma 12 mpaka 13 inasema, na sasa Israeli, Yahweh Mungu wako anataka nini kwako? Ila umchee Yahweh Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Yahweh Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Yahweh na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uwere. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana. Hapa ni kipindi Musa iko na washauri wana wa Israeli. Lakini leo ni kwetu, ni kwenu mataifa kuwa Yahweh Mungu wetu anataka nini kwenu? Amen. Ila tuzishike sheria zake na amri zake ili atusaidie kupata uweli ndole, akubariki, umkaribie ili upate kurithi uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo rudi ndugu yangu, mkaribie Yahweh, shika sheria zake, mwabudu, muinue ndo Mungu wako, msifu. Acha kumwimbia Yesu, acha kumuinua. Hana chochote kile ambacho atakusaidia. Alikuwa anamtegemea Mungu, ndio maana kila siku alikuwa anaenda anasali. Wanaandika kwa alikuwa anaenda kuomba. Alikuwa anaenda kuomba kwa sababu alijua kuwa na yeye ni dhaifu kama wewe. Alitenda dhambi kama wewe. Alikuwa anahitaji nguvu kama wewe. Amen. Lazima tusimame kumwabudu Mungu Yahweh peke yake, ndio Mungu wetu ambaye ataendelea kutuwezesha sote. Tena kusoma kitabu chetu cha mwisho tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 13 mstari wa 3 mpaka 4. Karibu msomaji.
Tunaenda kusoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati 13 kusoma 3 mpaka 4 inasema, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Yahweh Mungu wenu yuwa wajaribu apate kujua kwamba mwampenda Yahweh Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Yahweh Mungu wenu, mcheeni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana Naye. Amen.
Amen. Yahweh atukuzwe sana. Haya ni mashauri pia kwetu mataifa kuwa tumrejee Yahweh Mungu wetu. Amen. Usisikilize mtu anakwambia eti ni nabii anakuja na utabiri wake. Anakudanganya hata kusaidia kitu chochote kile. Bila kumtegemea Mungu Yahweh na kumwabudu peke yake na kushika sheria zake na kumtegemea yeye peke yake na kujua kumuomba, ndiye atakayekusaidia. Yule nabii chochote kile anakuja na maneno yake na kudanganya tena kuponya na kufanya hivi na hivi, lakini hana uwezo wa kukupa uzima wa milele. Ni kama jinsi Yesu naye hana uwezo wa kukupa uzima wa milele, wala Yesu hana uwezo wa kukuonesha njia ya kweli. Njia ya kweli ni kushika sheria za Mungu Yahweh na kushika amri zake na kumwabudu yeye peke yake na kumheshimu na kumpenda kwa moyo wako wote. Ni yeye peke yake ambaye ana neno la mwisho juu ya maisha ya kila kiumbe. Amen.
Amen.
Yahweh atusaidie sana ndugu zangu. Hayo ni machache ambayo nilikuwa nataka kuchangia. Yahweh endelee kuwabariki, awajalie mpate kumjua, kumwabudu na kushika sheria zake peke yake. Amen.